Kweli tetemeko limetokea majira ya saa 7 na dakika 28 na sekunde 48 usiku wa kuamkia leo, ambapo kitovu chake kilikuwa maeneo ya kaskazini mashariki ya jiji la Dodoma, kiasi cha kilomita 44 kwenye safu za milima ya Chenene, likiwa na ukubwa wa 5.5 katika kipimo cha Richter. Lakini mpaka sasa hivi bado hatujapata taarifa za kutokea kwa madhara. Sana sana ni taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa wakazi wengi wa Dodoma, wa jiji la Dodoma, kwamba kumekuwa na taharuki na sintofahamu majira hayo ya usiku wakati tetemeko limetokea, kwa sababu watu wengi hawakujua ni kitu gani. Wengine walidhani labda ni wezi wanavunja nyumba, wengine walidhani labda ni kitu gani kimedondoka huko nje ya nyumba. Kwa hiyo ndio hali ambayo tumeipata, hatujapata taarifa za kutokea kwa madhara. Kipimo cha Richter kinaanzia kuanzia 0 mpaka 10. Unapofika kwenye 10 ni tetemeko ambalo lina madhara makubwa sana, na likipiga hapo sidhani kama kuna kitu kinaweza kikabaki. Kama ni majengo yanaweza yakasambaratika. Sasa lakini kusema kwamba 5 ni nusu ya hiyo skeli bado sio sahihi sana, kwa sababu madhara ya tetemeko yanategemea na kina cha hilo tetemeko lilipotokea, kwa sababu tetemeko linasababishwa na kukatika kwa miamba ama kusigana kwa miamba kunakotokana na msukumo wa nguvu za asili ambazo kama mtakumbuka kwenye jiografia zilisababisha kugawanyika kwa lile bara moja ambalo lilikuwa inaitwa supercontinent na yakatokea mabara 7 ambayo tunayo mpaka hivi leo. Sasa zile nguvu za asili zilizoligawa lile bara moja yakawa mabara 7 ndizo zinazoendelea. Ndio maana kwa Afrika tunalo bonde la ufa la Afrika Mashariki, ambapo kama hilo litatimia, hizi nchi za Ethiopia, Djibouti, Rwanda, Burundi, Kenya, Somalia, Tanzania, Malawi na Msumbiji tutaingia baharini, tutakuwa kisiwa kama vile Madagascar. Lakini hilo litatimia lini inategemea, kwa sababu ni nguvu za asili. Lakini tunasogea kuingia baharini kwa kasi ya milimita 7 kwa mwaka. Kwa upande wa kaskazini kule kusini mwa Sudan, lakini kusini huku Msumbiji kasi yake bado ni ndogo. Lakini hizi ni nguvu za asili, sasa huwezi kujua kesho nini kitatokea.